Nikusalimu kwa jina la Yesu popote pale ulipo na unaendelea kufuatilia chaneli yetu ya Siri za Utajiri na Mafanikio ya Kimungu. Siri za Utajiri, Mafanikio ya Kimungu, lakini pia na Siri za Biblia. Maisha ya mwanadamu asiyejua siri za Biblia kuweza kushinda hapa duniani na kuwa tajiri itakuwa ni ngumu. Lakini tunapozidi kumjua Mungu, sisi tunaomtegemea Mungu tunaweza kufanya mambo makubwa na kuwa watu wakuu duniani. Sasa nataka nikufundishe leo, tuangalie ndoto hizi unapoziota, jua ni roho ya kitajiri ambayo Mungu ameshaiweka ndani yako. Soma kile kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16. Maandiko anasema kwamba Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali katika ndoto, katika maono, katika usingizi. Unapomjia mtu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini si kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, na umbo langu ataliona. Sasa Mungu anapotuonesha ndoto anakuwa na maana kubwa ya kutaka kutufunulia mambo mengi ya siri. Unajua watu wengi tunaomba, watu wengi tunafunga, watu wengi tunakesha, watu wengi tunamtegemea Mungu kwa kila hatua ya maisha yetu, lakini hatujui namna ya kusikiliza sauti ya Mungu na kila alichosema Mungu kwenye maisha yetu. Mungu anaongea kila mtu na kila mwanadamu, awe ni muumini na si muumini, Mungu anazungumza naye. Kipindi kile Farao alizungumza naye hadi Yusufu akaenda kuwa ni waziri mkuu wa kukusanya vitu kuweka ghalani, ili baadaye Misri ikawa tajiri kubwa. Kwa hiyo lazima tujue mtu wa Mungu aliyepewa maono anaweza kukusaidia kuvuka hatua kwa kujua siri za sauti ya Mungu. Kwa hiyo uwe unamwabudu Mungu, usiwe unamwabudu Mungu, unahitaji kusikiliza sauti ya Mungu. Lakini yote kwa yote, na kuhisi na kusii, okoka, mwamini Kristo, mpokee, ataweza kukuvusha na kuweza kusaidia. Lakini pia utakuwa umetengeneza uhakika wa maisha baada ya hapa. Ndoto hizi usizipuuze. Ndoto ya kwanza, unapoota mvua inanyesha ni ishara ya baraka. Maandiko yanasema nanyi nitawanyeshea mvua ya baraka. Kwa hiyo ni baraka kutoka juu ambazo zitaweza kunyeshea. Ndio maana maandiko yanasema mimi huwanyeshea mvua wema na sio wema, waovu na wasio waovu. Kwa hiyo Mungu hiyo anaonesha baraka zake. Lakini cha pili, unapoona unaomba, kuomba ndotoni ina maana ni kuvuta uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu unapokuja kwenye maisha yako, jua utafanikiwa. Lakini ndoto ya tatu, unapoota unawasaidia wengine. Maandiko yanasema kwamba the hand that give always receive, mkono unaotoa ndo unaopokea. Lakini nne, unapoona unahesabu fedha nyingi, kuona unahesabu fedha ina maana pesa Mungu atakubarikia na zitakuja kwenye mikono yako. Lakini ndoto ya tano, unapoona unakamata samaki, tunaona siku moja Yesu alikuwa anadaiwa kodi, akamtuma kwenye Mathayo 17:27 au Mathayo 27:17, somewhere like that. Utaangalia kwenye Biblia ili ikujulishe vizuri. Hapo tunaona anamtuma Petro, anamwambia nenda ukavue samaki atakayezuka wa kwanza, funua kinywa chake utatoka shekeli, ina maana utanilipia mimi nusu shekeli na wewe utajilipia. Lakini tunaona wakina Petro, Yakobo na Yohana wanazidiwa na samaki baada ya neno la Yesu, zaidi ya samaki 153 wakajaa kwenye jarife kwa neno la Kristo. Lakini pia kitu cha sita, unapoona unanunua gari, nyumba au ardhi, ya maana ndotoni unapoona hivyo, Mungu ameachilia neema na baraka na atakuzidisha na kukufanikisha. Lakini saba, gathering au picking fruits, unaona unakusanya matunda au unachuma matunda, ina maana matunda ni ishara ya matokeo, ina maana Mungu atabariki kile utakachokifanya, ina maana kitazaa matunda. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana anakuambia hivi kwamba mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi, mti usiozaa matunda utakatwa. Kwa hiyo moja kwa moja kuzaa matunda au kuona unakusanya matunda, ina maana Mungu anaonesha utazaa Kama ni biashara, kama ni kazi au chochote unachokifanya ni huduma, na maana italeta matokeo mazuri. Nane, unapoona mbingu imefunguka, jua moja kwa moja malaika wanakuja kukuhudumia na utaweza kupata matokeo. Ndio maana Yesu aliposhinda jaribu kwenye kile kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11, tunaona malaika wanakuja kumhudumia. Lakini pia tunaona siku moja Yakobo alipolala pale Betheli Luzu, akaona malaika wanapanda na kushuka kwenye ngazi, na akaona mbingu imefunguka, na hapo baadaye akaachiliwa baraka za Mungu. Lakini pia tunaona Yesu anatuelekeza kwenye kile kitabu cha Yohana 1:51, akwambia utashangaa malaika wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Ina maana kuachilia baraka za Mungu. Tisa, unapoona unamshinda adui anayekuja kukushinda ndotoni, labda ni shetani, ni mchawi, ni jini, ni joka limekuja kushambulia ndotoni, unaona unalishinda, unaliua au unaliangamiza. Ina maana Mungu amekupa neema ya kushinda vitu vikubwa na kuangamiza kila kikwazo kwenye maisha yako ili ufanikiwe. 10 na mwisho, unapoona umevaa nguo mpya au unapoona umepewa viatu vipya au unapoona umepewa saa mpya au kitu chochote kipya kwenye maisha yako, ina maana ni ishara ya kupata matokeo mazuri. Au umepata labda unakuta unaota unapewa dhahabu, unapewa almasi, au unaona vitu vizuri kwenye maisha yako unapewa, ina maana ni ishara ya Mungu kukubariki, Mungu kukufanya upya na Mungu kukufanikisha. Ukisoma Hagai 2:6 mpaka 9 nakwambia fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3 anakwambia nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Lakini Isaya 60 anakwambia inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Lakini Mathayo 5:16 anakwambia vivyo hivyo nuru yako iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yako mema wamtukuze Baba yetu wa mbinguni. Lakini Mathayo 2:9 mpaka 12 tunaona Yesu wanakuja mamajusi kumwangalia na wanamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Na wewe na kuombea sasa, Mungu aachilie neema, afungue milango, akubariki, akutakase. Nami naachilia roho ya utajiri kwa jina la Yesu juu ya maisha yako na kuachilia roho ya utajiri, ukabarikiwe na kuzidishwa, ukapokee baraka za Yakobo za kuwa mtu mkuu, uzao wako kuwa mkuu na kumiliki na kufanikiwa kupita kawaida. Na kubariki kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu aondoe kila kitu chako, akupe kila kitu chake, aachilie baraka na neema, nami naona utastawi na kufanikiwa. Utakuwa juu siku zote, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Utabarikiwa uingiapo na utokapo, utabarikiwa usiku na mchana. Nimekubariki kwa ajili ya utajiri wa kimungu. Kuanzia sasa jina lako limeandikwa kwa watu watakaofanikiwa sana duniani na kumiliki utajiri mkubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi, naamini imekuwa katika jina la Yesu. Amen. Shalom.